Sisi tukiwa kama wanabajaji na bodaboda mkoa wa Kusini Pemba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumbariki moyo wa imani Dr. Mwinyi akaweza kututekelezea ahadi zake alizotuahidi. Moja ya ahadi aliyotuahidi wanabajaji na bodaboda, akiwa ni rais wa nchi hii, basi ataturasimishia biashara yetu kuwa ni kazi rasmi. Kwa kweli tupelekee salamu zetu, tunampongeza na tunamshukuru. Lakini awali na hilo, madereva bodaboda na bajaji walipopata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuchukua fomu, wakahamasishana kutokana na imani ya rais juu ya kazi yetu, basi na wao warejeshe shukurani, pamoja na kwamba watakachokitoa Mheshimiwa Rais ama Chama cha Mapinduzi wanao uwezo wa kumpatia Mheshimiwa Rais, lakini na wao wakaona ipo haja ya bidii yake kwa sababu ya imani yao, wapeleke mchango wao wa shilingi 400,000 na wakaniwakilisha mimi nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya, baada ya mwenyekiti wa mkoa kuwa hatoweza kuja, kwamba nije nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba kwa imani yake awapokelee hichi kidogo walichonacho, lakini akipokee kwa imani kubwa na aone ni mchango mkubwa kutoka kwa wananchi wake. Awali na hilo, pia waliniahidi kwamba nimwambie Mheshimiwa Rais watashikamana naye kwenye kulinda amani ya nchi hii na Oktoba kumsaidia kwa asilimia kubwa sana aweze kurudi madarakani. Tunaomba uzichukue salamu zetu umpelekee Mheshimiwa Rais, umwambie wananchi wako wa mkoa wa Kusini wana imani nawe.
Makamu wa pili wa Rais, sisi wanachama wa chama cha madereva wa serikali Pemba tulijitolea kuja kumsapoti Mheshimiwa Rais ili kuchukua fomu kwa mchango wa shilingi 500,000.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP